Manara na Simba sasa mambo yamekuwa murwa, mambo safi, mambo ni bul mukidi mukide. Hayo yote ni maneno ambayo mitandaoni yameweza kuspread out, yani ni breaking out hii imekuwa ni ya utofauti kabisa, kwa sababu watu wanaenda kuamini sasa yale ambayo wengi walikuwa wakiyavumisha na kuyasema kwamba Manara muda wowote anaweza akadondosha wino mwekundu pale klabuni Msimbazi, kwa kuwa huku Yanga nafasi amezikosa, hakuna nafasi tena zile ambazo alikuwa huenda anazitarajia, na nafasi hizo tayari watu wameshazichukua bwana, wenye nyota zao kwa sasa hivi wamebeba nafasi hizo, yeye tena hatakuwa na nafasi nyingine yoyote. Sasa kabla sijaendelea kukusogezea udambu udambu wote wa habari hii, sasa wewe kama mshabiki na mfuatiliaji, kama bado hujajiunga nasi, huu ni wasaa mzuri wa wewe kuweza kujiunga nasi ili usipitwe na matukio na habari zote nyeti. Gusa maandishi mekundu hapa chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubofya alama mbili za kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata habari na matukio yote ya kimichezo ambayo sisi tutakuwa tukikuletea kadri tuwezavyo kwa jitihada zote. Sasa Haji Sunday Manara yeye kwa upande wake alikuwa ni msemaji wa timu ya Young Africans, lakini baada ya mbilinge mbilinge za hapa na pale aliweza kidogo kupumzishwa na kuwekwa benchi ili mambo mengine yaweze kuendelea, na ndivyo ambavyo ilivyotokea. Sasa baada ya kurejea hapo, nafasi kama tunavyojua tayari kuna watu wengine wameshaichukua, yani ukipishwa kwenye nafasi watu wanakaa, nafasi zilivyo ni kama siti ya daradara, ukinyanyuka wenzako wanakaa, na ndivyo ambavyo imeweza kutokea kwa upande wa Manara alipotoka kama mzungumzaji wa Simba, akaondoka, wakaja wengine, na alipokuja Yanga naye pia alifanya kazi na kuondoka, wakaja wenzake kumpokea. Basi maisha ndivyo yalivyo. Sasa baada ya kurudi kwake amemkuta Ally Kamwe, nini cha kufanya sijui.